Na ujumbe ambao Mungu ameupitisha kwa mtumishi wa Mungu wa kimataifa Yamkela Joseph. Ujumbe huu ulipatikana miaka 3 iliyopita ukizungumzia haki inayokuja katika nchi ya Tanzania. Na sasa ni wakati wa hayo yote. Lakini pamekuwa na wengi kutokuelewa au kufasiri vinginevyo. Nami nimekuletea ujumbe huu na nimeutafsiri. Kisha baada ya kuutafsiri nitarudi kufunua mafumbo moja baada ya jingine ili uweze kuelewa ni nani hasa aliyekusudiwa hapo. Maana wakati mwingine Mungu analeta ujumbe unabaki kuwa kama fumbo, kila mmoja anazungumza anavyoweza. Basi nikukaribishe uweze kusikia hiki ambacho mtumishi wa Mungu huyu Yamkela Joseph alichoonyeshwa na Mungu kuhusu Tanzania kuwa haki inakuja miaka 3 iliyopita.
The Lord says to me, Tanzania, justice is coming.
Anaanza kwa kusema, Mungu ameniambia Tanzania haki inakuja.
Tanzania, justice is coming.
Tanzania haki inakuja. Tanzania haki inakuja.
Tanzania, justice is coming.
Haki inakuja katika taifa la Tanzania katika njia ambazo hazijawahi kutokea duniani kote.
Justice is coming in the nation of Tanzania in the way that has never been seen in the world before.
Mungu atakachokifanya Tanzania kitakuwa kikubwa. Machozi na ukandamizaji wa Watanzania vimefika mbele za Mungu.
What God is about to do in Tanzania will be great. The cries of the people and the oppression of the people have now come before the eyesight of the Lord God of the heavens.
Na Mungu amesema nami kwa uwazi kuwa haki inakuja Tanzania. Watu wameomba sana,
And the Lord spoke to me very clear this time around, and he said to me, son, tell Tanzania that justice is coming.
waombezi wameomba sana, na wamemuuliza Mungu na kusema, Mungu, ni lini haki itakuja?
The people have been praying, the intercessors have prayed, and they've asked the Lord, and they said, Lord, when will justice come?
Ni lini utakumbuka mateso na maumivu ya watu wetu? Wamemuomba Mungu aiponye nchi, na sasa Mungu anasema hili ndilo jibu kuwa kuanzia mwezi wa 5, mwezi Mei, Tanzania haki inakuja.
When will you remember the pain of our people? They have asked the Lord to heal the land. And now the Lord says this is the answer, that starting from the month of May, Tanzania, justice is coming.
Kumbuka ujumbe huu ni miaka 3 nyuma. Bwana amesema sitaisahau Tanzania, wala sitaisahau damu iliyomwagika katika nchi hiyo, damu za watu wangu na watumishi wangu.
The Lord says, I will not forget Tanzania. Neither will I forget and ignore the blood. God says, when I see blood, I will not forget that even the blood of my servant that was shed in that nation, the Lord says, I will indeed bring about justice.
Kwa hayo nitaleta haki. Mungu ataleta haki na itafanya kazi. Wale waliodhani haki ipo mbali na taifa hili
The Lord will bring justice from those who thought justice can never be saved.
wataiona sasa. Viongozi wa hovyo waliochukua nafasi kubwa katika nchi, Mungu ataleta haki, na wale wote wanaozihujumu njia za Mungu ili kuliangamiza taifa la Tanzania, Mungu amesema hatasahau damu hizo za wenye haki.
Those who thought that justice is far from the nation, from the wicked rulers who occupy the highest seats in the land, the Lord will begin to bring justice in Tanzania.
Mungu amesema hatasahau damu ya mtumishi wake Magufuli,
The Lord says, all those who have committed into corrupting the ways of the Lord, into destroying the nation of Tanzania, the Lord says, I will not forget the blood of my servant.
ambaye anajua yote waliomtendea. Wote waliopanga na kutekeleza mauaji ya mtu huyu mtumishi wa Mungu,
I will not forget the blood of my servant, John Magufuli.
nimerudi kwa hukumu, haki inakuja.
The Lord says, I know, I know all.
Mungu hajasahau, atamlipa kila mmoja sawa na matendo yake.
Remember, the same God of heaven is the same God who said it before it happened, that there were men external from Tanzania who were assigned to kill the president of Tanzania.
Mungu anasema sasa ni muda wa kugeuka na kuacha njia zenu za uovu. Tubuni na mrudi kwa Mungu. Mungu anasema uovu na rushwa na siri za uovu wao hazitafichwa tena, nitazifichua.
And the Lord spoke about it, and it came to pass. Now I come to you, Tanzania, once again to say to you, justice is coming.
Nitafunua nyaraka za siri, jumbe za siri, simu za siri ambavyo vilifichwa ili watu wasivijue.
The Lord has not forgotten.
Mungu amesema huu ni muda wa watu wangu wanatakiwa kujua ukweli ambao wamefichwa muda mrefu na viongozi wao wasio waaminifu.
The Lord does not forget. He will see every man according to his works. From those who occupy the highest seats in the land to the least.
Na sasa nimerudi katika nchi hii ambapo sitasahau damu iliyomwagika.
God says it is time to turn away from your wicked ways. It is time to repent and come back to the Lord, for justice will be served. The Lord said the exposition of corruption like never before will take place. Those who thought they could hide, the Lord says, I will release the papers. I will release the messages. I will release even the phone calls that were hidden from the people. God says this is the time where the people have to know the truth and where the people will see justice.
God says, I will serve justice for my servant. I will not forget blood, the blood of my servant in the nation of.
Baada ya kumsikia mtumishi huyu wa Mungu Makela Joseph akifunua mafunuo mazito aliyopewa na Mungu kuhusu ujio wa haki katika nchi ya Tanzania. Maana yake ni mtumishi wa Mungu pia inuliwa kutoka katika taifa hili la Tanzania. Ujumbe huu ni wa miaka mitatu iliyopita. Ukihesabu leo ni 2025, ni wazi kuwa ulitolewa mwaka 2022. Tutarudi kutazama katika mwaka huo, ni katika watumishi hawa wa Tanzania, ni nani aliyefanyika baraka, ni kitu gani kimefanyika, kibali gani kimetolewa kati ya mamlaka ya Mungu ya kiroho na watu hawa na watumishi hawa wa Mungu. Maana kila kitu kipo. Na pia amezungumza ya kuwa na itakapofika mwezi Mei, ni wazi kuwa wakati ujumbe huu unarekodiwa mwezi wa tano haujafika, na ni lazima iwe mwaka 2023. Hivyo akasema mwezi wa tano ndio haki itakuja, na katika mwezi huo wa tano yako matukio kadhaa yanayomhusu mtumishi wa Mungu Nabii Musa. Mwaka huo pia 2022 yako matukio kadhaa yanamhusu Nabii Musa. Nitakwenda kuyafunua hapa moja baada ya jingine, ndipo ujue kuwa anayezungumzwa hapa ni mjumbe wa agano la mwisho Nabii Musa, ambaye kiti cha enzi cha Mungu amekikalia, anacho hapa Tanzania. Analo sanduku la agano, ndani yake kuna mapigo, ndani yake kuna mana, ndani yake kuna mbao, sheria. Pia amepewa kibali na Mungu cha kutiisha nchi hii ya Tanzania kukaa katika kiti cha enzi cha utawala wa nchi ya Tanzania. Ndio maana akasema yeye ni rais wa saba ajaye katika taifa hili, baada ya kuwaita wengi kukataa, sasa anakwenda kukaa mwenyewe. Pia amepewa mamlaka ya kulijenga hekalu la tatu la Kristo. Twende tutazame 2022 alifanya nini, na hizo zote nitakuwekea hapa video za wakati huo, kilichofanyika mwaka 2022 na pia kilichokuja kufanyika Mei 2023. Maana mtumishi huyu Makela Joseph alisema ya kwamba na itakapofika mwezi wa tano nuru itaanza kuja. Sasa mwezi wa tano ambapo ni 2023 nini kilitokea? Nitakuletea hapa na picha zake na video hizo ambazo tayari zimeshatokea nitakuwekea hapa. Tanzania. Maana yake kuna mtu ameinuliwa kuja kung'oa misingi yote ya uovu kama alivyopewa kwenye huo ujumbe. Siri hazitakuwa siri tena, waovu watatoka kwenye madaraka, vitu vyote vilivyopandwa kwa misingi isiyo ya kimungu itaondolewa. Yawezekana hujui inatokaje, yawezekana hujui itafanyikaje. Basi nilinganishe kwanza huu ujumbe ili upate kujua huyu aliyekusudiwa ni nani hasa. Tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023, Nabii Musa, mjumbe wa agano la mwisho, alipokea tuzo mbinguni ambapo aliketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ujumbe huu ulishatolewa tayari YouTube mwaka huo huo 2023 tarehe 17 mwezi wa 5. Nitakuwekea hapa picha yake uweze kupata kuona ya kwamba sio ujumbe wa leo, ni jumbe nyingi zimeshatolewa. Kwa hiyo huwa kupokea tuzo, alipokea tuzo ya mbinguni tarehe 17 mwezi wa 5 mwaka 2023. Ni tuzo ya nini? Ni baada ya kumshinda mauti na kuzimu tarehe 6 mwezi wa 6 mwaka 2022. Pia alimshinda Mungu wa Tanzania. Naamini sasa mtakuwa mmeelewa, maana tumelizungumza sana Mungu wa Tanzania kwa upande wa kuzimu. Maana yake ziko mamlaka za kimungu ambazo zinataka kutimiza na kutekeleza mapenzi ya Mungu, na ziko mamlaka za uovu upande wa kuzimu. Hao wanaosimamia pia ni wanadamu, wamevaa mwili na wanashika madaraka, wana nafasi kubwa. Hao wako upande wa miungu. Kwa hiyo katika roho ameshamshinda. Kwa hiyo huyu Mungu wa Tanzania ameshindwa au ameanguka, amefeli mbele ya mjumbe huyu wa agano tarehe hiyo Mwezi Oktoba mwaka 2022. Hivyo tarehe 17 mwezi wa 5 2023 ndipo Mungu akampa tuzo huyu mtumishi wa Mungu ambaye amekwenda mbinguni zaidi ya mara 90 akisoma kwenye chuo cha Biblia cha mbinguni. Amepata kushuhudia mengi, hapa siwezi kuyasema yote, lakini alishuhudia muhuri wa 4 ukifunguliwa, tarumbeta ya tatu ikifunguliwa, pamoja na juma la tatu. Muhuri wa 4 ulifunguliwa mwaka 2021, hayo mengine yamefunguliwa mwaka 2023. Ameshuhudia mengi. Kwa hiyo hayo yote ni huyu mtumishi wa Mungu ameweza kufunuliwa na Mungu kama ninavyokueleza hapa. Haya yote aliyoshinda ni sawa na kile kitabu cha Ufunuo ambacho tukirejea ile sura ya pili ya kitabu cha Ufunuo ule mstari wa 26 unasema, na yeye ashindaye na kuyatunza matendo yangu hata mwisho, nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Beat by JC.
Mstari wa 27, naye atawachunga kwa fimbo ya chuma kama vyombo vya mfinyanzi vipondwavyo, kama mimi nami nilivyopokea kwa Baba yangu. Nami nitampa ile nyota ya asubuhi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Kwa hiyo ukirudi ukitazama ushindi huu ambao mjumbe wa agano amepewa na amesimikwa juu ya mataifa yote, kuja kutengeneza maandalizi ya ujio wa pili wa Kristo, kuja kulikomboa kanisa kutoka kwenye utumwa. Ndio maana wengi wanaona nuru iko Tanzania. Kuna nuru inatokea Tanzania ikimulika Afrika yote na dunia nzima. Nuru hiyo ni huyu mjumbe ambaye Mungu amemtumia na amemuinua wakati huu kwa ajili ya kulitegemeza na kulikomboa kanisa lake kutoka kwenye makucha. Je, matukio haya yote kwa Nabii Musa hayazungumzii hiki anachosema mtumishi huyu wa Mungu ya kwamba mwezi Mei 2023 ukombozi, haki itakuja Tanzania? Je, anachokiongea sasa Nabii Musa ni kuhusu nini? Si ni ukombozi wa Tanzania? Si ni vita na majoka na miungu ya Tanzania ambayo yameshashindwa? Si ni hiyo vita ambayo wanyonge wamebanwa sasa, watekaji wamekamata nchi, naye anatoka na kukataa na kuambia kwamba hamtakaa Ikulu? Si ndiyo haki anaizungumza hiyo? Nani mwingine anayezungumza hayo?
JC.
Yupi aliyoinuka kwa mamlaka hiyo? Kila anayejaribu anajificha, anaogopa kutekwa. Yeye yupo kila sehemu, akitoa maelekezo hata mahali alipo, kama yuko mwenye uwezo amwendee. Wote wakashindwa, serikali na vyama na wenye madaraka ambao ni wana mamlaka na wanahitaji kubaki kwenye mamlaka kwa hila, wametuma watekaji zaidi ya 500 kutaka kumzuia na kumwangamiza, lakini wameshindwa. Je, hiki sicho hiki anachokifanya mjumbe huyu? Si ndiyo haki anayepigania? Maana ndiye Mungu aliyemtuma. Kwa hiyo ukirudi nyuma utaona ujumbe huu umetolewa mwezi ule ule wa mtumishi huyu wa Mungu Nabii Musa alipoketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu baada ya kufanya kazi zote ambazo ameshinda. Nimekueleza 2022 alimshinda mauti na kuzimu.
Beat by JC.
Tarehe 6 mwezi wa 6 ilipofika Oktoba akamshinda Mungu wa Tanzania, akashuhudia vitu vingi, alishiriki kugawa baraka kutoka mbinguni kuleta duniani. Mungu amemweka juu ya mataifa. Nimekusomea kitabu cha Ufunuo sura ya 2, naye ashindaye, manake walikuwa wengi, lakini yeye amefuzu na Mungu amemweka kuwa mjumbe. Ndio maana nuru inaonekana iko Tanzania. Kwa hiyo hapa maana leo tunaona wengi wanazungumza kwa watu mbalimbali ambao hawajafanya matukio yoyote, ambao Mungu hajasema nao kwa kiwango hiki. Maana leo tunaona mwingine anazungumza kwa mfano mtumishi mmoja wa Mungu Albert Angel anasema hiyo nyota ni Tony Kapola, mtoto wake wa kiroho. Twende kwa Tony mwenyewe, matendo yake na huduma yake vinaendana na hiyo nyota. Mwezi huo wa 5 mwaka 2023 kilifanyika nini katika huduma yake na yeye mwenyewe?
Je, ukija kwa Nabii Musa, si ni hiyo nyota iliyoinuka na kuangazia utukufu wa Mungu watu wote? Na ndo mwezi huo huo aliketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Hivi unajua kwamba hicho kiti sasa kipo Tanzania, na yeye Nabii Musa ndiye amekikalia? Unajua kwamba analo sanduku la agano ambalo ndani yake kuna mapigo, na maanisha fimbo, ndani yake kuna mana, chakula kitamu kwa wanaotii, na ndani yake kuna mbao, sheria, maagizo ya Mungu. Si ni huyu Nabii Musa aliyemuita Gwajima akamwambia njoo nikupe nafasi, akakataa, akasema nimetoa kibali kwako? Si ni huyu mjumbe wa agano Nabii Musa aliondoa kibali kwa Gwajima alipomwita tangu mwaka 2022 akakataa. Baada ya kukataa, mama akaja akaomba kwa magoti, nisaidie niendelee. Lakini mwisho wa siku akageuka akarudi kwenye miungu, akamwambia hali yako itakuwa mbaya, akanyang'anya kibali. Kibali kikapelekwa kwa Tundu Lissu. Wote ambao wameonekana wana kibali amewaletea mashtaka. Leo Tundu Lissu yuko gerezani, naye aliambiwa vitu vya kufanya, wote waliambiwa, lakini hawakutekeleza, wakadharau. Kwa hiyo hiyo nyota inayozungumzwa ni huyu mjumbe wa agano ambaye Mungu amemsimika rasmi mwezi wa 5 mwaka 2023 mwezi Mei tarehe 17. Kwa tarehe hiyo na mwezi huo ambao mtumishi wa Mungu ameonyeshwa ni mwezi huo huo ambao Nabii Musa ameketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu, lakini kwa sasa kimeshuka, kipo hapa. Ndio maana hakuna mwenye mamlaka ya kufanya chochote kwenye taifa hili la agano bila kibali chake. Maana Masihi Yesu Kristo amemkabidhi mamlaka yote, naye ashindaye nitampa. Amemweka juu ya mataifa yote. Sasa ni nabii yupi kwa sasa au mtumishi yupi leo katika kipindi hiki cha dhiki kuu anaweza kupigana na mpinga Kristo kama si Nabii Musa aliyeandaliwa kwa ajili ya kuwaokoa watu katika kipindi hiki cha dhiki kuu, kipindi kigumu ambacho watu wengi wanakimbiza mioyo yao kuepusha maisha yao. Nabii Musa yupo kila mkoa, anawafuata watekaji, anawaambia viongozi waziwazi kuwa hutakuwa kwa sababu 1, 2, 3. Ndio njia ya haki inavyotengenezwa. Haitengenezwi kwa kujificha, kwa kuogopa. Maana hata ule wakati waliambiwa watumishi wa Mungu, mnisikilize, ninao ujumbe kwa ajili yenu. Huu si wakati wa kusema Mungu ameagiza tukae kimya. Walikaidi. Aliposema mseme, wengi hawakusema ukweli, walipotosha, waliongea yasiyo ya kweli kwa kuogopa watu, kwa kuogopa serikali. Wengine waliongea uongo kwa sababu walichukua pesa. Nabii akasema, kwa kuwa mmekwenda kinyume na maagizo ya Mungu, kitakachopatikana kwenu ni matatizo. Sanduku la agano halitawalinda, mtaangukia kwenye matatizo. Ndio hayo, wengine wanakimbia, wengine wanaondoka, wengine wameacha kondoo. Si ni hiyo nyota?
JC.
Na wengi wameiona lakini hawataki kusema. Si yeye aliyeandikwa Mungu atamtuma Musa na Eliya wakati huu wa dhiki kuu? Nani anaweza kuongea naye yaongea Nabii Musa kipindi hiki asitekwe? Ni nani? Yeye amesema amemshinda mauti na kuzimu, na amepewa kuwa Mungu wa Tanzania ili kupigana na miungu yote na kuzuia kifo, mauti, kuifunga isiweze kumpata. Kwa hiyo haya ninayozungumza, ukirejea video hii ambayo nakuwekea hapa na ziko nyingine nyingi, utaona kuwa mwezi huo na tarehe hiyo ni kipindi hicho hicho Mungu amemweka Masihi wake kwenye kiti chake cha enzi kama mshindi wa yale yote. Kwa hiyo ndio maana unakuta hata hao wanaoinuka kwa nguvu za uovu hawamuwezi, kwa sababu kiroho walishawashinda, na Mungu amempa mamlaka ya kutawala nchi hii kiroho na kimwili, hata kaa yeyote bila kibali chake, maana Mungu ndiye amemtawaza, la sivyo utakufa. Surely you'll die. Hakuna atakayeweza kukaa hapo. Wakati ule wa uovu umeisha. Nguvu za Freemason na za kuzimu hazina nguvu sasa, haziwezi kukufanya ukae Ikulu.
Haziwezi kukufanya ubaki kwenye nafasi ile, maana wakati umekwisha. Miungu hiyo imeshashindwa kama ilivyoshindwa miungu ya Misri, Yane na Yambre, ndivyo walivyoshindwa leo watu wa kuzimu. Kwa hiyo tunazungumza haya kwa kufunua haya mafumbo baada ya kuona wengi wanapotosha au wanazungumza kwa kufata mapenzi tu ya kimwili bila kutazama uhalisia wa kiroho. Watumishi wa Mungu, mnaona mengi, lakini hamko tayari kuzungumza. Sisi ni wanafunzi wa Nabii Musa. Tumekaa naye kwa karibu na tumejua mengi sana kuliko nyie msiotaka kumsikiliza. Mnayemtukana, mnaogopa kumtangaza, waumini watahama wenda, au labda mkakosa sadaka na mali, lakini sivyo. Mungu amewatuma kusema ukweli, hamsemi. Leo yanawapata, mnasema Mungu tusaidie. Ndio maana mnafanya mikutano, lakini bado hali ni mbaya, kwa sababu sio vitu vyote vya kuombea. Huu ni wakati na ni majira ambayo mapigo yanatoka kwa mjumbe wa agano Nabii Musa. Ilipaswa muwe karibu, mjue nini kinachoendelea. Hofu imewajaa. Musa akijulikana, waumini wenu huenda wataumbuka au watawakimbia. Basi katika hayo niwakumbushe tu ya kuwa mjumbe ambaye amezungumzwa hapa kupitia mtumishi huyu wa Mungu wa kimataifa ni huyu Nabii Musa ambaye mnayo kwenye nchi yenu Tanzania. Wako waonaji wengi, hata Uebert Angel mwenyewe aliwahi kuona kwamba kuna nuru Afrika, na nuru hiyo Afrika inatokea Tanzania. Mataifa mengine yote giza, dunia nzima giza. Yote haya ni kwa sababu nuru hiyo mnayo hapa, lakini hamuizungumzi, hamuisemi. Nuru hiyo ni Nabii Musa. Mjumbe huyu ndiyo mwenye mamlaka ya kiroho na kimwili nchi hii, na Mungu amemweka juu ya mataifa. Mungu awa